Katiba iliyoko sasa rais binafsi ataitaka tu kwa sababu inampa nguvu zisizo na maana.
Siasa tunadhani tuna right, haki ya kuburuza watu. Tunachokisema sisi watu wote wafate waseme hivyo.
Leo wanasema wameingia njiani, wameharibu nchi, wanadai katiba. Katiba iko wapi? Inaning'inia wapi? Tuipatiwe tuwape.
Sasa nasema hivi, ningekuwa na njia ya kuwaambia Watanzania jambo hili kwa siri bila hata rais kusikia, ningefanya kwamba jamani, rais analitaka, sukumeni.
Unaweza kuwahakikishia Watanzania au kutoa ahadi kwamba kabla hujaondoka madarakani Tanzania itakuwa na katiba mpya?
Kwa nini nihakikishe hilo? Kwa nini nataka nihakikishe hilo?
Nukuu kadhaa ninazoenda kuonyesha hapa punde zinaonyesha dhamira ya Samia ya kweli kabisa. Hana mpango wa kuleta katiba yenye haki na kuonyesha hapa punde. Sasa swali la mapema, Nchimbi katumwa ili awachochee vijana wadai katiba yenye haki kwa sababu kuna orodha ya magaidi wanatakiwa wafike, pengine wanataka magaidi wafika hata 100, 500, 5,000, kwa sababu mpaka sasa hivi wako 51 kwa sababu ya kudai katiba yenye haki au mfumo wenye haki ndani ya nchi. Haya, hebu sikiliza kwanza hapa alafu nakurudia.
Nataka nitumie pia fursa hii kuwaonya wale wote wanaojiita wanaharakati kwa jina ili wapate kutambulika duniani, lakini kiuhalisia matendo yao ni ya kigaidi.
Natamani nikikutana na mwanaharakati yoyote yule nimtambue kwa uwezo wake wa kufikiri na kushawishi. Maana kuna wakati namwangalia kwa mfano Maria Sarungi. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba natamani nikiwa mimi mtu ananiona pale nimekaa na Maria Sarungi aseme wanaongea mambo ya nchi yao. Wanaongea mambo na wako na amani. Hamna uhasama, hakuna uadui. Hiyo ndio aina ya taifa ambalo natamani tulijenge.
Samia Suluhu Hassan siku ya sheria alisikika yeye mwenyewe anasema kuna wanaharakati ni magaidi. Nasema uongo? Siku ya sheria ndio Samia Suluhu Hassan alisema wanaharakati ni magaidi. Baada ya hapo watu 51 ndani ya wiki mbili wamepewa kesi za ugaidi.
Katiba mpya ni kwa faida ya nchi yetu. Tupigane wote kupata katiba mpya. Cha kuwaambia Watanzania, ningeambiwa hebu makamu wa rais waambie Watanzania jambo moja tu, wakisema una jambo la kuwaambia Watanzania moja tu, unapewa nafasi ya mwisho, sema moja tu. Nitasema pambaneni mpate katiba mpya.
Asitokee mtu au chama cha siasa kinahamasisha wananchi au Watanzania eti waipiganie katiba mpya.
Nani kasema maendeleo yanaletwa na kitabu kilichotungwa kikaekwa hapa?
Moja ya mambo makubwa walioyabaini kwa wananchi walikotembea tembea huko, wananchi wanataka katiba mpya.
Tunageuza watu makasuku. Tunataka katiba mpya watu wote, tunataka katiba mpya, tunataka katiba mpya. Nenda muulize we kifungu gani cha katiba kinakuudhi, hajui. Hajui. Hajui.
Katiba iliyoko sasa rais binafsi ataitaka tu kwa sababu inampa nguvu zisizo na maana.
Siasa tunadhani tuna right, haki ya kuburuza watu. Tunachokisema sisi watu wote wafate waseme hivyo.
Nawaambia wana CCM, katiba mpya ni kwa faida ya watoto, wajukuu wenu na vizazi vijavyo. Nawaambia asasi za kiraia na watetezi wa haki za binadamu, katiba mpya ni kwa faida ya watoto wenu, wajukuu na vizazi vijavyo.
Kama kuheshimu vitabu, tungeheshimu vya dini. Tungeheshimu vitabu vya dini, si ndio vya kuheshimiwa? Wangapi tunavikiuka hatuviheshimu?
Sasa nasema hivi, Ningekuwa na njia ya kuwaambia Watanzania jambo hili kwa siri bila hata rais kusikia, ningefanya. Kwamba jamani, rais analitaka, sukumeni.
Unaweza kuwahakikishia Watanzania au kutoa ahadi kwamba kabla hujaondoka madarakani Tanzania itakuwa na katiba mpya?
Kwa nini nihakikishe hilo? Kwa nini nataka nihakikishe hilo?
Bila shaka wote tumeona dhamira ya Samia kwa nyakati tofauti tofauti, na baadhi ya milio tuliyoiona kwa wana CCM akiwemo huyu niliyekuwekea, lakini pia bila shaka unaona vijana wameandika andika wa CCM mambo kadha wa kadha. Unaweza ukaona ni genge fulani linalomilikiwa na Samia ambalo halina mpango wa kuja kuleta katiba yoyote ya haki, yenye haki, yenye mwafaka. Hawana mpango wowote. Sasa Nchimbi, mimi kwenye clip hiyo iliyopita nimetoa ushauri kwamba pana kuna hatua zaidi ambayo inatakiwa tuende nayo, aionyeshe, kwa sababu hii ya kupushi tu vijana hii wote wanapewa kesi za ugaidi, kesi za uhaini. Lissu yuko ndani kwa sababu ya kudai katiba hiyo kabla ya mauaji makuu. Vijana akina Polepole, akina Mdude, kijana mzalendo, kina Elisha na wengine wengi wametekwa, wameuawa, wamepotezwa. Watu Oktoba 29 wameuawa, wamepotezwa. Kilichokuwa kinapiganiwa ilikuwa ni katiba inayosimamia haki. Ingawa mimi kimsingi msimamo wangu uko pale pale, katiba kama anavyosema Samia, katiba chini ya watu waovu, kwanza tu kabisa hawawezi kuruhusu. Katiba hiyo inatamka namna za uwajibikaji, adhabu juu ya wauaji, uwajibikaji juu ya wabadhirifu, wazembe, wakati wenyewe ndo wamekalia kiti, si rahisi. Lakini kubwa kuliko, baya kuliko, Samia hata angepewa katiba, kwa sababu ndiye anayejisema utawala, namna roho spirit ya Samia na magenge yake yote, hata angepewa katiba imenyooka hivi nzuri kuliko vitabu vya Mungu, kuliko Qurani, kuliko Biblia, amemaanisha kwamba nayo tungeikataa, nayo tungeikanyaga. Mimi ndio maana nimeitisha wito kwamba Nchimbi na mwingine yoyote tuna jambo la kufanya. Na moja ya jambo, najua mengine haya ya katiba mpya mnapita huko pengine kwa sababu kunyosha lugha inakuwa ni ngumu, kwa mnataka pengine yangepitia humo, lakini lugha tu inayotokea kunyoshwa. Mimi nimesema kaeni na Samia, kaeni majeshini, majeshi, watu wa tisi, kaeni na Samia, ambieni ndugu, umeifanya nchi kuwa bonde la uvuli wa mauti. Ndugu, umefanya damu zimwagike kwenye nchi. Ndugu, umeleta uadui kati ya watu na watu wa milele kwa sababu ya mauaji, dhuluma, utekaji na namna zote. Katika hali yoyote umeshindwa. Umeshindwa, kaa tu pembeni. Na baada ya hapo basi wekeni tu mtu. Kwa mfano akina Nchimbi inaonekana anaweza kawa unaona yuko na mlengo fulani. Leteni mtu atakayekubalika na watu wote, ambaye wakati wote amesimama upande wa haki. Acha hawa akina Nchimbi ambao wakati mwingine wamesifia udhalimu, wamesifia mauaji, hata kama hajaongea kwa lugha ya moja kwa moja, lakini kwa namna nyingi wamezungumza hata kwa unafiki unafiki kupongeza anayoyafanya Samia. Sasa Tungechukua yule mtu ambaye ameonekana muda wote amesimama upande wake. Mchukueni Jaji Warioba, ni mzee ndio, kazeeka ndio, hawezi kukubali kirahisi ndio, lakini walau angesimamia tu serikali ya mpito. Hiyo ndo iunde katiba, alafu pia hiyo ndo itatengeneza viongozi wenye ukatiba ndani, wenye haki, ambao kimsingi hatutakuwa na mzunguko huu tulio nao nje na hapa. Anyway, seme tu vijana maneno haya kwamba pengine wanatafuta magaidi wafike 100, 1000, 5000, watu wa Mungu wote, yasiturudishe nyuma. Watoe kesi za ugaidi wanavyotoa, zitasaidia tu mambo yao mengi kukwama, ikiwemo miafcon huko mbele haitakuweko, haitakuweko. Huwezi ukatatua tatizo kwa njia ya kuendelea kuumiza watu. Utafika mwisho tu. Kutatua tatizo unalitatua kwa wewe kufika mara kusema inatosha kuumiza watu, jamani, niambieni nini kifanyike, tunachotaka kifanyike, wewe kaa pembeni. Amina. Kwa hiyo twendeni tu. Wanataka idadi ya magaidi wanaodai katiba mpya, wanaodai utaratibu bora, namna ya haki ndani ya nchi, sababu katiba mpya najua wengi wanajifichia tu huko. Wengi wanataka tukudai namna ya haki ndani ya nchi. Wanataka wafike 5,000, 10,000, 20,000, twendeni. Na kwa bahati mbaya kwa watu waliojazana magerezani na vituo vya polisi, ndio wengi hawajawapa majina ya magaidi, lakini wamewapa kesi ngumu sana sababu ya mfumo wa utawala uliojaa udhalimu. Wako watu wamepewa mauaji, wamepewa utakatishaji fedha, wote ambao wengi wao wana chembechembe za haki. Wakati watakatishaji fedha, wauaji, madhalimu, wahujumu uchumi ndio waliokalia utawala na mamlaka. Tusiogope, acha waendelee kutukamata. Lilo la haki tuendelee kulisema, si kulisema tu, tuendelee kuwakaribia, tuendelee kuwasogelea, tuendelee kuwaonyesha kwamba kuua mtaua, lakini mwisho wa siku haki itapatikana. Wito wangu kwa majeshi na watu wote wenye nguvu, kaeni na Samia, ambie rafiki, umejitutumua, lakini umeishia kuonyesha bonge la udhaifu, kwa sababu utawala, uongozi ni kama una uwezo wa kudhibiti wanaokuzunguka. Samia, wanaokuzunguka umesema unawalea, umelea wanaoua, umelea wanaoiba mali za umma, umelea wanaoharibu kila lililo lenye haki, kila utu wa watu. Imefika mahala pakacha linazidi kuvuja. Anyway, asanteni sana na hongereni kwa kunisikiliza.